Masomo ya Misa Novemba 12, Ijumaa, juma la 32 la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hekima ya Solomoni, sura ya 13, aya ya kwanza hadi ya 9. Bila shaka wanadamu wote kwa asili ni ubatili, ambao hawana akili za kumtambua Mungu, tena hawakupata uwezo wa kumjua yeye aliyopo kwa kuvitazama viumbe vizuri vinavyoonekana, wala kwa kuiangalia yaliyofanywa hawakufahamu yule fundi aliyefanya. Walakini moto ama upepo ama hewa nyepesi ama mzunguko wa nyota ama mafuriko ya maji ama mianga ya mbinguni, walidhania kuwa ni miungu iliyotawala ulimwengu. Huenda ilikuwa kwa kupendezwa na uzuri wake walivyodhania viumbe hivyo kuwa ni miungu. Basi ni wajue kadiri gani Bwana mfalme wao avipatavyo, kwa maana yeye aliye asili ya uzuri ndiye aliyeviumba. Lakini kama ilikuwa kwa kustaajabia nguvu zake na maongozi yake, na kufahamu kwa kuviangalia kadiri gani yeye aliviumba anayo nguvu zaidi. Kwa maana jinsi uzuri hata viumbe vilivyoumbwa ulivyo mkuu, kwa kadiri lilivyo hivyo mwanadamu huyatunga mawazo yake juu ya Muumba. Walakini watu hawa wana hatia nyingi. Mandhari yawezekana kwamba hawa wamekosa tu pindi wanapomtafuta Mungu na kumtamani na kumuona, kwa sababu huishi katikati ya viumbe vyake, huvichunguza kwa bidii na mwisho hujitoa kwa maono yao, na mradi vitu vyenyewe wanavyovitazama ni vizuri kweli kweli. Walakini tena watu hawa wana udhuru, kwa maana wakiwa walikuwa na uwezo wa kufahamu kadiri hiyo, hata kuweza kuchungulia utaratibu ya viumbe, imekuwaje ya kwamba hawakudiriki upesi kutambua mfalme mkuu wa viumbe hivyo vyake? Neno la Bwana. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 17 aya 26 hadi ya 37. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walakini wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile ya Lutu aliyetoka Sodoma, kulikuwa na moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa ile siku atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari, vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa. Na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Neno la Bwana.